Naam, hali gani mtazamaji wa Kemgongo TV na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii leo studio nina ugeni mzito kweli kweli. Ukiona bashasha hii ambayo niko nayo, niko na mtu mzito ambaye hii leo tunaenda kuzungumza mambo matamu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Kitu gani kinaendelea? Tunajuzana hapa tujue kuna mambo gani ambayo hasa yameendelea. Ninayekualika naitwa Chazi Fabian na mgeni wangu hapa anaitwa Ali Mikoi. Wengi wanamfahamu kama Kisugu, ndio jina ambalo limemweka sana mjini. Kisugu, nikukaribisha sana kwenye studio zetu za Kemgongo TV.
Kwanza nitoe shukrani sana kwa Kemgongo Media kuona namna ambavyo kunipa huu mwaliko kufika katika studio zenu.
Ndio.
Kwanza nikupeni hongera sana.
Sisi tunashukuru na hongera tumezipokea.
Mmefanya jambo kubwa na mmefanya jambo zuri, na kitu ambacho kilichonivutia kuona namna ambavyo mmetengeneza studio ya kisasa kabisa, ni studio bora. Nimekuwa mtu ambaye napata mialiko mingi kwenye studio, lakini sema Kemgongo mna appreciate sana kuna namna ambavyo mmeweka studio la kisasa, studio zilizokuwa bora zaidi. Lakini kimsingi niseme nimekaribia, lakini yote kwa yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio kila kitu na kuweza kutufikisha hapa ambapo tumefika.
Kabisa, jambo zuri umelizungumza hapo, lakini tuanzie kuangazia habari za kimichezo. Wewe ni shabiki lialia wa Simba, lakini sio hivyo tu, mwanachama pia wa Simba Sport Club. Tuzungumze kwanza kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, tukianzia kwanza, hivi ulikuwepo Zanzibar kweli jana? Kulikuwa kuna finali?
Ya, finali nimesikia. Finali nimesikia kwamba imefanyika jana kule Zanzibar, lakini sikuwa mtu wa shuhuda ambaye kushuhudia hiyo finali, kwa sababu ukijua kwamba nasi kama Simba Sports tushiriki katika mashindano, kwa bahati mbaya tumetoka mapema katika yale mashindano.
Yeah.
Unajua kwamba mashabiki mara nyingi tunakuwa na maumivu pindi endapo timu yako na kwa amepoteza katika kutolewa katika mashindano, basi naamini kwamba huwezi kuwa 100% kufuatilia mashindano kwa maumivu ambao ulioyapata au uliokuwa nao.
Yeah.
Lakini kimsingi kwamba nimesikia na mwishoni nilipata bahati kutizama kwenye dakika 2-3, niliona namna ambavyo performance na spirit na upambanaji kwenye finali, alichukua ubingwa amechukua.
Okay.
Yes.
Sawa, Kisugu, tuzungumzie hasa tujikite Msimbazi baada ya kuiangalia hiyo fainali ambayo majirani zenu, watani zenu Yanga waliweza kuchukua ubingwa jana. Tuzungumzie kwenye kikosi cha Simba kwa sasa. Wapi ambapo kuna mwanya, wapi pana pwaya, wapi ambapo kuna ufa hadi kikosi chenu kinaonekana kila kikiingia kwenye michuano fulani hakifanyi vizuri. Mapinduzi Cup mambo si mazuri. Mkienda huku mambo mnapigika. Mkienda kukutana na Azam mambo magumu. Vipi? Nini hasa kinaikwamisha Simba kwa sasa?
Simba haijakwama. Simba haijakwama.
Ila
Isipokuwa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ndio wamekwama.
Oho.
Kwa sababu unapoingia kwenye football, cha kwanza makubaliano kwenye mpira wa miguu lazima ukubaliane na matokeo ya mpira wa miguu. Lakini cha pili lazima uamini kuna muda timu yako itafanya vizuri na kuna muda timu yako itafanya vibaya.
Mbona mambo yamezidi?
Sasa hivi ukisimama kwenye football, ukiachia Simba pembezoni, ukitizama dunia, timu gani ambayo ilitengeneza standard kwenye football katika dunia haijapanda na wala haijashuka katika kipindi chote?
Yeah.
Haipo. Leo hii timu ya pili kwa thamani duniani Manchester United. Timu ya pili kwa thamani duniani ni Manchester United. Ina miaka 18 Manchester United haijachukua ubingwa. Leo hii unapotaka kuzungumza kurudi katika uasilia, na ndio maana nikasema shida baadhi ya mashabiki, shida sio Simba. Sisi mashabiki kuna muda lazima tukubaliane uhalisia wa matokeo ya mpira.
Okay.
Leo hii kuna taswira ambayo imetengenezwa ni propaganda ambayo mimi sikubaliana nayo. Hadi 13. Si ndio?
2026.
26.
Yeah.
Unapokwenda kuzungumzia Simba ukirudisha miezi minne nyuma iliyopita, Simba ndio alikuwa mwana fainali wa shirikisho barani Afrika.
Kabisa.
Miezi minne iliyopita. Maana yake unapozungumzia mwaka jana ukaenda kuhesabu kwenye miezi, fainali ilifanyika katika kumbukumbu kama zitakaa sawa kati ya mwezi wa 7 au mwezi wa 8. Maana yake ukikubaliana hapo kwenye mwezi wa 8, maana yake kuna miezi minne mpaka mitano fainali za shirikisho barani Afrika, Simba alikuwa mwana fainali dhidi ya Berkane.
Yeah.
Simba hii unazungumzia hivi sasa kwenye ligi ya NBC ndio timu ambayo inashika nafasi ya pili, maana yake imecheza mechi mitano, imepoteza mechi moja.
Lakini Kisugu, Kigumu
Ngoja tu taratibu. Ngoja, unajua hii ndio shida.
vipi?
Shida yenu nyinyi waandishi ndio hiyo. Lakini nyingi. Kwa nini tunaishi kwenye lakini tusiishi kwenye uasilia?
Maumivu ni kwamba wale ambao wako juu yenu ni akina nani?
Kwenye football aliyekuwa juu yako tayari yuko juu. Kuna muda leo tunaangalia Dar es Salaam Young Africans yuko juu. Lakini amini kuna muda Azam atakuwa juu.
Kuna muda amini Mbeya City itakuwa juu. This is football.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.